Mungu wetu, tuko mbele zako tena tukiwa na kiu na shauku ya kujifunza. Wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Sema basi na watumishi wako tunasikia, katika jina la Yesu. Amen. Somo letu sasa lina kichwa usiku wa leo wanataka roho yako. Usiku wa leo wanataka roho yako. Mara nyingi wanadamu kila kukicha tunakuwa tunapanga mipango yetu bila kujua kesho haiko mikononi mwetu. Tunawaza tutafanya hivi, tutafanya vile, tutafanya hivi, tutafanya vile, kama vile kesho iko katika maamuzi yetu. Biblia inasema katika Mithali sura ile 27 mstari wa kwanza, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Hatujui ya kesho. Tumepewa leo. Mungu anataka tuitumie leo kwa uaminifu, tukijua kwamba kesho iko mikononi mwa Mungu. Sasa hapa Yesu Kristo anazungumza juu ya mtu mmoja aliyekuwa anawaza, nitafanya hivi, nitafanya vile, nitafanya hivi, nitafanya vile, akiwaza tu kujitajirisha duniani, akiwaza tu utajiri wa duniani. Usiku na mchana nafikiri afanye nini apate fedha zaidi, afanye nini awe tajiri zaidi, bila kujua kesho haiko mikononi mwake. Akasahau kutoa muda kwa ajili ya Mungu, akasahau kuwaza juu ya Mungu. Sehemu nyingine katika maandiko anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Watu wa namna hii hawana hata muda wa kuwaza juu ya Bwana, hawana muda wa kuwaza juu ya muumba wao, hawana muda wa kuwaza juu ya maisha yao ya baadaye baada ya kutoka katika ulimwengu wa sasa. Wanawaza tu juu ya nitafanya hivi, nitafanya vile ili niingize fedha. Sasa Yesu akasema, kilitokea nini? Ni Luka sasa sura ya 12. Luka sura ya 12 mstari wa 16 mpaka mstari wa 20. Luka 12 mstari wa 16. Itakuwa vyema tusome mpaka mstari wa 21. Luka 12:16 mpaka 21. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, Nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako. Mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekee nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Mtu huyu hakujitajirisha kwa Mungu. Kwa maana gani? Hakuwaza juu ya ufalme wa mbinguni, hakuwaza juu ya kujiwekea akiba mbinguni. Yesu Kristo alisema, msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo kuna kutu na nondo vinavyoharibu, lakini jiwekeni hazina mbinguni ambako hakuna nondo wala kutu vyenye uwezo wa kuharibu. Mtu ya kuwaza juu ya kutoa mali zake kwa ajili ya kutenda kazi ya Mungu, hakuwaza juu ya kuilisha roho yake, kuitajirisha kwa maneno ya Mungu, lakini aliwaza tu vitu vya dunia hii vinavyopita, akiwaza na miaka mingi sana mbele yake. Ndivyo wengine katikati yetu tulivyo, tunawaza tujua mambo ya dunia hii, kiasi kwamba hata wakati mwingine mtu akiambiwa kuokoka anawaza anaokoka kwa ajili gani? Anasema wanaokoka ni watu maskini, ni watu hohe hae ambao hawajui watakula nini, walioshindwa maisha. Hao ndio wanaokoka, hao ndio wanawaza mambo ya Mungu na kwenda kanisani. Lakini mimi nina vyote, mambo ya Mungu ya kazi gani? Nitafanya hivi, nitafanya vile, nitafanya hivi, nitafanya vile, ili ninywe, nifurahi, ni enjoy. Ili Mungu anasema, mpumbavu wewe, kwa sababu hujui yatakayozaliwa kwa siku moja, hujui yaliyoko kesho hayako katika mamlaka yako. Usiku huu, saa hii, unapokunywa pombe nyumbani kwako, wanaitaka roho yako, wenye hiyo roho. Maana Mungu anasema roho zote ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Huyo mwenye mali anaitaka mali yake, anaitaka roho yake, roho yako. Na usiku huu utakapokwenda, vyote ulivyohangaika navyo utaviacha tu hapa. Utaacha watu wanahangaika na kugombea mali zako. Utazikwa tu kwenye kaburi dogo sana sana na kinguo kimoja. Hutazikwa na makabati, hutazikwa na magari, hutazikwa na TV yako, hutazikwa na fedha zako, hutazikwa na chochote. Na bidii yote hiyo, je, utakuwa umeishia wapi? Ndugu zangu, sisi nasi hatuna budi kutafakari, sio tu leo, lakini kila iitwapo leo.
Tujue kesho haiko mikononi mwetu. Tuishi leo kana kwamba kesho haiko, na tuwaze, Mungu mwenye roho akiitaka roho yangu leo, nikienda mbele zake, je, nitahesabiwa haki ya kuingia mbinguni au nitakataliwa na kutupwa katika jehanamu ya moto milele na milele? Tusiwaze juu ya kutubu dhambi kesho, kwamba tuponde raha leo alafu tutatubu dhambi kesho, lakini tuwaze kwamba maisha yetu yote yatakuwa maisha ya usafi, maisha ya utakatifu. Tusiwaze nitatubu dhambi usiku wakati wa kulala, lakini kila dakika tuwe wasafi, tukeshe, kama anavyosema, kwa maana hatuijui siku wala saa ya roho yetu kuondolewa hapa. Watu wengi wamekufa bila maandalizi yoyote. Jaribu kuwaza juu ya Goliath, mtu yule ambaye alikuwa pandikizi la jitu, aliyetisha watu kwa nguvu zake na ushujaa wake. Siku ile alipoondoka nyumbani kwenda kwenye vita, kwenda kwenye mapambano, akijua kwamba hakuna Mwisraeli yeyote ambaye angeweza kupigana naye. Alijua hakuna hata mmoja atakayemweza, kama ilivyokuwa siku 40 zilizopita alipokuwa anatamba. Na akajua hata siku hiyo anakwenda na anarudi nyumbani. Je, alirudi? Alirudi? Hakurudi. Wakati ambapo hakutarajia kabisa, akakutana na kifo chake. Ametoka nyumbani bila kuwaza anakwenda kufa. Wakati alipokuwa anaketi kwenye kiti chake, kumbe ilikuwa mara ya mwisho kuketi kwenye kiti hicho. Wakati alipokuwa amelala usiku uliotangulia, kumbe ilikuwa mara ya mwisho kulalia kitanda kile. Wakati alipokuwa anakula chakula nyumbani kwake, kumbe ilikuwa ni mara ya mwisho kula chakula kile nyumbani kwake. Kile alichokifanya, watu waliowasalimu, jamaa na rafiki zake waliokuja kumtembelea, kumbe ilikuwa mara ya mwisho anaonana nao. Jaribu kuwaza juu ya Herode, mtu mfalme ambaye alikuwa na kila kitu ambacho angeweza kudhani na kufikiri. Ametoka nyumbani kwa heshima zote za kifalme, amekwenda katika mkutano wa kisiasa, na kila mahali kuna utukufu wa kifalme unaomzunguka. Kuna wapambe huko na kule wanaomzunguka. Hatimaye anatoa hotuba na watu wanamshangilia. Anawaza, baada ya shangwe hizi, baada ya watu kunishangilia hivi, nafikiri chati yangu ya kisiasa sasa imepanda kwa namna kubwa ya kutisha. Kumbe alikuwa na dakika chache sana zimebaki kabla ya mwenye roho kuitaka roho yake. Hebu tujikumbushe kifo cha Herode. Matendo ya Mitume sasa. Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari sasa wa 20 mpaka mstari wa 23. Matendo 12:20 mpaka 23. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Maisha yake yakaishia hapo. Jaribu kuwaza juu ya Farao ambaye yeye naye alitoka katika jumba la kifalme ikulu kule Misri kwa mbwembwe, akawafata Waisraeli akiwa na majeshi yake, akiwa na lengo la kuwarudisha katika utumwa Misri. Baada ya kikao cha usiku pale alipojadili na kusema, ni jambo gani hili tulilotenda kuacha Waisraeli waende zao? Kaandaa magari ya kivita na vyote, sasa tunatumia nguvu kubwa kwenda kuwarudisha. Akatoka akijua kutokana na nguvu zake za kivita Waisraeli hawana nguvu hizo, bila shaka atakwenda na kuwarudisha kirahisi. Amegairi ile ruhusa aliyowapa. Bila shaka amewaambia wafanyakazi wake nyumbani, nipikeni hiki na kile, tengenezeni hiki na kile, nikirudi nipate kula. Kama alimwacha mke wake, anajua amekwenda tu kwenye kitu mara moja anarudi. Je, alirudi? Je, alirudi? Hakurudi. Ndugu zangu, ndivyo inavyokuwa. Watu wengine wanapanda mabasi asubuhi, watu wanaagana na watu, haya, kwa heri. Kumbe ni kwa heri ya kutokuonana. Wanaagana na watu kwenye treni, kumbe hataonana tena. Atakutana ajali, ndio mwisho wake. Nasikia mtu anasema, yaani nilikuwa naye jana tu, tena tumezungumza hivi na vile na vile na vile, yaani kweli kweli hayuko. Hakujua, hakujua, hakujua. Na vivyo hivyo, kama inavyotokea mwisho wa mtu, na ndivyo itakavyotokea. Kama inavyotokea siku ya kufa kwa mtu, ndivyo itakavyotokea siku ya kunyakuliwa kwa kanisa. Siku inakuja ambapo itakuwa sasa ni mwisho kwa watu wote. Sasa hivi ni mwisho kwa mtu mmoja mmoja binafsi, lakini siku inakuja ambapo itakuwa ni mwisho kwa watu wote. Siku tusiyoijua, siku hatuijui wala saa. Parapanda italia, inaweza kuwa ni usiku au ni mchana. Parapanda italia, na ghafla watakatifu walioishi katika maisha ya kumpendeza Mungu mpaka mwisho, waliofanya mapenzi yake, ghafla watabadilishwa. Watakuja tayari sasa wanakuwa wepesi, wana uwezo wa kupaa, wana uwezo wa kupaa. Hakuna dari itakayowazuia kutoka, hakuna ghorofa itakayowazuia viwango vya utakatifu. Wanachukuliwa tu na mawimbi ya namna hiyo, watakuwa wamebaki. Biblia inasema watakuwa wawili shambani, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Watakuwa wawili wanasaga ngano au kusaga chochote kile, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Mmoja aliyekuwa makini katika kutenda kazi ya Mungu na maneno ya Mungu anayefanyia kazi mara moja, anatwaliwa.
Na yule aliyepuuza, aliyesema kuokoka ni kwa watu maskini, kwa watu waliokata tamaa ya maisha, ameachwa. Yule ambaye alisema ameokoka lakini anaishi maisha vuguvugu tu, anasema sheria sheria zimezidi, hataki kukaa katika viwango vya usafi na utakatifu, atakuwa amebaki, kwa sababu vuguvugu watatapikwa. Mungu akisema amesema, yodi wala nukta hai ya neno ndani ya neno lake. Yodi au nukta ni kama hivi tunavyosema koma, nukta, hivi viherufi vidogo vidogo hivyo. Chochote katika neno lake kitatimia pamoja na koma yake, pamoja na nukta yake. Hakuna hata neno moja ambalo halitatimia. Neno lake linasemaje? Sasa ni Luka. Luka sura ile ya Luka sasa tunasoma sura ya 17 mstari wa 34 mpaka mstari wa 36. Luka 17 mstari wa 34 mpaka 36. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Mume na mke wako kitanda kimoja. Mume anapuuza habari za wokovu, mke amekazana. Mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Kama mume wako amelegea katika imani, hana bidii ya mwanzo, wewe songa mbele. Kama mwenzi wako, mke wako ametetereka, wewe songa mbele. Mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa, ingawa wako kitanda kimoja. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Ndivyo itakavyokuwa, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ndio maana Yesu akasema, kesheni, maana hamwijui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu. Kesheni, maana hamwijui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wale waliokuwa na waza, kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi, halafu nitakuja kutubu mwishoni. Nafasi ya kufanya hivyo haitakuwako, watakuwa wamechelewa. Luka sura ya 12 mstari ule wa Luka sura ile ya 12 mstari wa 40. Nanyi jiwekeni tayari. Kumbuka ni sura ile ya 12 ambayo tumezungumza juu ya Yesu anazungumza juu ya mti ule. Usiku wa leo nataka roho yako, ndio hapa Yesu anasema mstari wa 40 sasa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani Ndipo ajapo mwana wa Adamu, saa msiyodhani, saa msiyodhani. Kumbe nafasi yote tunayoipata tuitumie vizuri, ndugu zangu. Mungu ametuamsha leo, ametupa nguvu, tutende kazi kwa bidii. Yesu akasema, imenipasa kuzitenda kazi zake maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Unakuja usiku, inakuja giza mbele yetu. Wakati wa giza watu wanalala. Unakuja wakati wa kulala, unakuja wakati wa kufa, inakuja wakati wa kutenganishwa na dunia hii. Inakuja wakati ambapo shughuli zetu za dunia zitakuwa zimefika mwisho. Kama ni kutenda kazi, tutende kazi kwa bidii. Siwezi kusahau, yuko mtendakazi mmoja katikati yetu hapa. Yeye pia wakati umefika kutenda kazi, muda wote umekuwa nakuwepo hapa utende kazi ya Bwana. Sasa inahitajika vipindi kwa ajili ya Kinshasa. Akatafsiri vile vipindi katika Kilingala, akatafsiri vile vipindi katika Kifaransa. Tukaachana hapa wakati tunakwenda kwenye Injili Kinshasa. Mzima hasa amefurahi, anashangilia. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, sikujua hata siku moja kwamba ningepata nafasi na mimi kutenda kazi ya namna hii. Kuna wakati ambao tuliwahi kucheza hapa ma DVD za ambazo tulikuwa tunatumia kwa ajili ya maandalizi ya mikutano kule Lubumbashi. Kama ulisikia Kifaransa kile, kama ulisikia Lingala, ilikuwa ni sauti yake. Na akaniambia, sikuwaza hata siku moja ningepata nafasi ya kutenda kazi ya Bwana namna hii. Sasa unapokwenda Kinshasa, kwa sababu siku nyingi nimekuwa hata siko na mambo ya Mungu, kwa hata Biblia ya Kifaransa sina. Naomba uniletee Biblia ya Kifaransa ili sasa nikazane kabisa vizuri, ili nikusaidie kutenda kazi ya Bwana. Siwezi kuwa, ilikuwa ni taarifa ya ajabu sana. Ile siku niko Kinshasa, nafikiri kama ni siku ya pili au ya tatu mkutano, na natoa taarifa yule kaka amefariki. Hivyo tu, hivyo tu. Amefariki namna gani? Au ilianza tu malaria, lakini malaria ikaja kwa nguvu sana, kaonekana kama ni kitu cha kawaida tu. Amepelekwa hospitali, imelipuka kwa namna ya kutisha, hakurudi. Yeye anawaza sasa, niletee Biblia ya Kifaransa nianze kazi, nianze kutenda kazi ya Bwana. Mungu anasema usiku wa leo wanaitaka roho yako. Karibu kuwaza. Na mambo haya Mungu anayaacha ili kutufundisha sisi kwamba wakati wote tunakuwa nao sio wakati wa kuchezea, sio wakati wa kuwafuata na kusikiliza mambo ya watu walioshindwa, alafu na wewe unataka kufuata nyayo zao. Utajuta, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kama umebobea katika mambo ya dunia, Mungu amekuleta maalum leo usikie neno hili, utubu dhambi, uanze maisha mapya. Ukitubu dhambi zako kumaanisha kuziacha na kumfuata Yesu, utaokoka. Maana yake hutatupwa katika jehanamu ya moto.
Atakusamehe dhambi zako na atakupa uwezo wa kushinda dhambi ukiwa hapa duniani. Unaweza kupewa uwezo huo leo, ukabadilishwa kutoka katika hali ya mwenye dhambi kama Sauli na ukawa mtakatifu wa Bwana. Lakini kama umekishaokoka, huu ni wakati wa kusema kila leo utaishi kama vile kesho haiko. Bwana tusaidie, ili yasije katukuta ghafla bila maandalizi. Pale ulipo simama juu. Ni wakati wako wa kutubu dhambi zako. Hata kama unafuatilia neno hili kwa njia ya cassette, ni wakati wa kutubu dhambi zako. Ulikuwa umeokoka zamani, lakini umerudi nyuma, una bidii yako ya mwanzo, umewacha upendo wa kwanza. Huu ni wakati wa kurekebisha na Mungu na kuanza upya. Ukiwa uko hapa, nyosha mikono yako juu. Unajifanya mwenye dhambi, hutaki dhambi tena kuanzia leo. Unataka wewe nawe uokoke, uishi maisha yanayompendeza Mungu. Mlango uko, nafasi ingalipo. Kumbuka, hujui atakayozaliwa kwa siku moja. Pale ulipoweka mikono yako juu kabisa, Mungu aione, aone jinsi ulivyovunjika, aone jinsi ulivyopondeka, aone jinsi ulivyopondwa kwa neno la Mungu. Na kama ulikuwa umetubu dhambi zako huko nyuma, lakini umelegalega, unaona kabisa hauendi katika maisha yanayompendeza Mungu, vile vile weka mikono yako juu, kisha fuatisha sala hii kwa bidii. Na hata kama unafuatisha uko nyumbani na unafuatisha sala hii mahali popote ulipo kwa njia ya cassette, unafuatisha sala hii pamoja na hao walioko hapa. Sema hivi: Mungu wangu, hakika mimi ni mwenye dhambi, siko tayari sasa kukulaki mawinguni, siko tayari sasa kukutana na wewe mbinguni. Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, nifanyie roho mpya, badilisha maisha yangu kuanzia leo. Nipe kuishi katika utakatifu kila dakika bila kucheza na muda. Bwana Yesu, nishike mkono, usiniache. Nipe kukumbuka neno hili maisha yangu yote. Bwana, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Usiku wanje sipoweza mtu kufanya kazi. Unapoomba unaitenda kazi ya Bwana. Unapotoa fedha zako ili kazi ya Mungu iendelee, unafanya kazi ya Bwana. Unapotoka kwenda kushuhudia huko na kule, unatenda kazi ya Bwana. Unapoongoza watu katika neno, wachanga kiroho, hawajui kila kile, unawasaidia kupambanua yaliyo matakatifu na yaliyo ya gizani, unatenda kazi ya Bwana. Mwambie Bwana, nisaidie, nimekuwa mlegevu kutenda kazi yako, nimelegea, siwazi juu ya kazi yako. Umekuwa labda unapewa fomu za watu waliokata shauri kuokoka, lakini hutilii uzito, unaziweka tu mahali zinashika vumbi, hakuna kitu hata kinachokugusa, ni bado anaitwa mtendakazi. Usiku wa leo wakiitaka roho yako itakuwaje? Mwambie Bwana akurehemu. Paza sauti yako.
Katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema, kwa sababu neno hili litafanya kazi ndani mwetu wakati wote ujao. Itakuwa dira ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amen.